Twende. Kaka, habari ya saizi?
Salama tu.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Abdalla Saidi Mvimba, na afisa habari wa tawi la Wekundu wa Terminal.
Kaka, kwanza umeyapokeaje matokeo ya jana Tanzania Bara na leo unarudi Dar es Salaam?
Matokeo tumepokea ni matokeo ya mpira kama matokeo mengine, kwa sababu timu yetu imetoka kucheza mechi tafu ya fainali, tukaja tukakutana na mechi tafu nyingine ya Singida. Nadhani jana pia tumekutana na mechi nyingine tafu ya nusu fainali, Singida wameshinda. Tuangalie na malengo mengine.
Fadlu alisema hatutaki kutumia kigezo cha kwamba tumecheza mechi nyingi, Simba ni timu kubwa, Simba ina rotation kubwa ya timu. Wewe unasemaje? Labda tutaondoa hiyo fact ya kwamba timu imecheza mechi nyingi. Wewe unafikiri mlifeli wapi jana mpaka mnaruhusu chuma tatu?
Unajua kawaida mgonjwa wa ukimwi aseme kama anakufa. Sasa kocha wetu alitumia ile kauli kama kwa motivate tu watu. Nadhani kwenye sheria ya mpira kila mtu anaelewa. Simba muda alitumia kucheza zile mechi na siku kwa duniani hakuna kitu kama hichi. Sasa kocha wetu aliongea kitu kama hicho mradi kwa motivate watu, lakini ndo mpira jinsi ulivyo, kwa sababu ukiangalia Singida wana timu nzuri, kama wakiwa wanapambana nje na ndani, Singida na wakiwa watafanya vizuri kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa tusibeze kufungwa nusu fainali na Singida, ni mpira.
Kwa je, unaamini sasa Black Stars ana kikosi ambacho kinaweza kubato na wewe, ndio maana akakufunga goli nyingi?
Yaani kwenye kubato inategemea na mazingira alinikuta. Yaani kwenye maisha yake akinikuta kwenye maisha ya kurelax, sina mashindano, mimi nitamtafuna kana ninavyomtafunaga.
Umecheza mechi ya kwanza umemfunga goli moja likawa na lawama lawama nyingi. Jana umecheza tena vipi? Jana mwamuzi aliyechezesha mechi ya kwanza na hii, kuna lolote labda unaona kwamba limekufanya labda ukose mchezo huu, ukiachana na ratiba sasa kuwa ngumu na mambo mengine?
Kawaida waamuzi wetu wa Bongo hao wamenyoka. Siku zote lazima mwamuzi lazima ana mistake yake. Hata jana tumeangalia fainali ya PSG na Inter Milan. Kuna mistake pia ya waamuzi ipo tu automatic tu. Ila kwa kawaida ya mpira wetu wa Bongo, kwa sababu tunakutakiwa tu tufuate sheria, basi ndio kitu hicho ambacho kinachotakiwa, kwa sababu si mpira wetu wa Bongo ni siasa zimezidi sana.
Ndio.
Ndio maana hata ukisikia skendo za ndani ndani tu ilishapangwa. Kama Simba angechukua ubingwa kule, tungechukua ile kombe kule Zanzibar, tusingecheza mechi ya ile tarehe 28, tungekuja moja kwa moja huku. Alafu baadaye ndio ungekuja ungeipanga ile mechi ya Kiporo ambayo tulicheza Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Hii ni vipo. Sasa hizi zote zinakuwa ni siasa tu za mpira wetu wa kibongo. Lakini lazima kupambana nayo. Ndio maana unavyoona kwenye mpira wa kibongo Simba tunakuwa tunatisha kwenye mashindano ya kimataifa, sababu sisi tunaondokea kwenye ligi ambayo ina mambo mengi, sisi tunapambana nayo.
Kwa mwenyekiti wa Terminal, nataka tuondoke na kauli yako moja tu ya mwisho kwamba mpira wetu na kibongo, ndio maana labda kuna vitu vinaendelea ndani vinavyowanyima Simba vitu vingi
Sio kama kutunyima, vinatupa pia full confidence.
ya kujifunza.
Ndio maana Simba kwenye mechi za kimataifa tuko tofauti na timu yote. Lazima kuna wengine tu wanabishana basi, lakini najua wakienda chooni wanajua Simba kweli kwenye kimataifa yuko vizuri. Ndio tunapongea sasa hivi wana Simba wote wengaji jinsi walivyo, Simba anashika nafasi ya 5 Afrika, lakini hakuna mtu yote hapa. Yaani ni tunachukulia kawaida tu. Lakini kama msimu ulikuwa kidogo tu mwakana sisi tukashiriki yale mashindano makubwa. Yaani kama msimu ujao tulikuwa tunapiga kabisa PSG hapa, Simba hapa, tungechukua ile nafasi yetu ya 4.
Nafasi ya mwisho, watu matokeo watu wameyapokea kawaida sana, yani watu wanafurahi kani mpaka sielewi kuliko yani kama nyinyi ndio mmeshinda vile.
Unajua si ni watu wa mpira.
Sawa.
Alafu ndio maana washabiki wa Simba na kwa kidogo hatofautishi na washabiki wengine.
Ndio.
Kuna wengine wenzetu wanaingia mpaka mabasi, wanapelekwa mikoani kama wanafunzi wa nasari, lakini sisi tunavyoona sisi tokea tumeanza udogo wetu tunajilipia wenyewe nauli kila kitu.
Ndio. Kauli yako imenitatiza kwamba kuna wengine wanapelekwa kama watoto wa nasare.
Kuna wengine wanapelekwa kama watu wa nasari tu.
Wapi hao?
Ukishatoka unaambiwa tu.
Ungejaribu kututajia mwenyekiti basi, wapi hao wanaopelekwa kama nasare?
Yaani wapo tu, sio utaona magari yao yameongozana tu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha ile misafara mingi watu wamelipiwa.
Yaani kuna timu unaona mtu kuna yani umeona kama hizi timu zetu kubwa za Dar es Salaam. Simba peke yake mashabiki yake ndio wenyewe wanapambana wenyewe, tunajisafisha wenyewe, yani tunapambania timu yetu wenyewe.
Sawa.
Lakini kuna timu nyingine imetoka shengia kwenye mfumo kama Azam.
Maana Azam nao wanabebwa tu wanapelekwa na kushangilia timu kutoka pale, kama mtu anapewa 3,000 4,000.
Kwa hiyo kuna timu nyingine kubwa nazo zinapelekwa.
Na kuna wengine ndo tayari magari yanakata pale tawini kwao pale, wanaingia mama, jamani, usafiri bure, uwe na hela tu ya loji na kula tu basi, ila kiingilio cha uwanjani ambao mwingine tu tayari usharahisishiwa.
Kuingilia kula. Kwa hiyo mwenyekiti unasema kwamba na viingilio analipiwa kabisa.
Ndio maana kwa sisi Tanzania timu ambayo yenye mvuto wa watu ni Simba.
Wengine
Wengine wote wanafuata mpaka wapewe vitu, wapewe masupu, wapewe nini, ndo wanakuwa wamewamotivate.
sawa sana, kila la heri mwenyekiti bana.
Pamoja tu.
Asante.